Kwa taarifa zipendazo za Jukwaa la KTN, nikitumai umekuwa na mchana mwema jinsi nilivyomie. Ni hapa ambapo kila siku ya Juma kuanzia siku ya Jumatatu hadi Alhamisi tunakujuza kuhusu taarifa ambazo zimegonga vichwa vya habari humu nchini. Tutakueleza kuhusu yanayojiri kuambatana na kifo cha Sharon Otieno. Tutakuwa tukikueleza pia kuhusu kesi ya gavana Sospeter Ojaamong ambayo imeanza leo katika mahakama kuu. Na kila kukicha wakati maafa yanatokea, mtazamaji, huwa tunasikia kuhusu mtafiti ama uchunguzi wa maiti unafanyika, mwanapatholojia wa serikali anaendeleza uchunguzi. Huo ni uchunguzi wa aina gani ambao huwa unatekelezwa kwa maiti, kubaini nini na nini ambacho kinahitajika hasa wakati ambapo kuna kesi, nani anayechunguzwa? Kwa sababu tunajua kwamba kuna chembe ambazo zitatolewa kwa ile maiti, nani mwingine ambaye anaweza kuchunguzwa? Tunataka kutulitathmini hili swala, tujue mengi zaidi kuhusu kinachohitajika. Je, unajua umuhimu wa maiti kufanyiwa upasuaji? Ndio swala ambalo tunaliuliza katika sehemu yetu ya swala nyeti, na tuko naye Daktari Edwin Walong ambaye ni mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Nairobi, ambaye ni mtaalamu wa masuala ya upasuaji wa maiti, ambaye sana sana anahusika katika uchunguzi wa maiti, hasa mtu anapoaga kwa njia za kutatanisha au ambapo mtu ameaga kutokana na ugonjwa mmoja au mwingine, ambaye pia ni daktari wa masuala ya magonjwa ya kujua magonjwa hasa mapafu, ugonjwa wa mapafu, figo, mishipa ya damu. Nadhani atajieleza mwenyewe kwa sababu yeye ana taaluma nyingi. Hujambo daktari?
Sijambo.
Karibu sana kwenye Jukwaa la KTN.
Asante kwa kunikaribisha.
Tunafurahi sana kuwa nawe. Unatekeleza uchunguzi katika hospitali ya Kenyatta, vile vile pale katika Chuo Kikuu cha Nairobi. Mnatekeleza uchunguzi wapi? Chiromo?
So, hasa mimi nafundisha kwenye Chuo Kikuu cha Nairobi, nafundisha wanao jifundisha maswala ya udaktari na wengine kwenye hii jukwaa la healthcare in general. Hapo ndio nafundisha sana sana medical students wale wanasoma masters in surgery, pathology na kadhalika.
Wewe umebobea kweli katika haya maswala. Iwapo una swali lolote kwa daktari, tuelekezee kupitia nambari 22155. Kwenye mtandao wa Twitter ni @ZubeidaKananu, @KTN News, ukitumia hashtag Jukwaa la KTN. Uko kwenye mtandao
Pia mimi niko kwenye mtandao.
wakufikie vipi?
Twitter niko @EOWalong.
EO Walong.
Ndio.
Naam. Iwapo una swali lolote tuelekezee, tutalijibu katika sehemu yetu ya swala nyeti, lakini kwanza mtazamaji, tuanze na vidokezo. Gavana wa Migori Okoth Obado amehojiwa na maafisa wa upelelezi kuhusiana na kifo cha Sharon Otieno. Mshukiwa mmoja anazuiliwa kwa madai ya kuhusika na mauaji ya kijana wa miaka 9 Narok. Na kwenye sehemu yetu ya swala nyeti tunajadili kinachohitajika katika uchunguzi wa kesi ya mauaji. Naam, tuanze kule West Pokot ambapo takriban magavana 11 kutoka maeneo kame wanaokongamana katika kaunti ya Pokot Magharibi, dhima kuu ikiwa kupiga jeki maendeleo katika kaunti za humo nchini. Gavana wa Pokot John Lonyangapuo anaongoza kongamano hilo na kuangazia hatua za maendeleo mashinani. Kwa sasa tujiunge na Elvis Kosgei ambaye anahudhuria kongamano hilo. Hujambo Elvis, tueleze kule West Pokot hali iko vipi?
Naam, sijambo Zubeida, kwa kweli hali katika Pokot Magharibi tayari tunaona magavana wamejiandaa hasa kwa kongamano maksusi la kuweza kutathmini maendeleo hasa maeneo ya mashinani, huku kama uliweza kutaja kwamba gavana John Rop Lonyangapuo ndiye mwenyeji wa takriban magavana ambayo siku ya kesho watakuwepo kwenye kongamano ambalo vile vile litaongozwa na mwenyekiti wake ambaye ni Ali Roba, gavana kutoka kaunti ya Mandera. Bila kupoteza muda, wacha nianze na John Rop Lonyangapuo. Najua kwamba siku ya kesho kwako waiona kwamba ni adhimu sana kwa kuwa unawakaribisha magavana hasa kutoka maeneo mbalimbali.
Naam, nataka nichukue nafasi hii niwajulishe kwamba leo katika kaunti ya West Pokot tumepokea wageni wengi ambao wako kwa jumuiya ya FCDC, yani Frontier Counties Development Council, na tuko na kikao yetu for the next 3 days hapa West Pokot. Na chairman wetu governor ya Mandera tayari amefika na wengine wengi wako njiani. Samburu tayari karibu afike, Marsabit karibu afike, na wengi watafika usiku na kesho asubuhi. Niwajulishe kwamba tumeungana kwa ajili ya kuangalia mambo ambayo Gusa wafugaji kwa ujumla, ili tuweze kuketi chini na kuja na mikakati ya kuondoa hizo shida na kuangalia pia strengths yetu ambayo tunaweza kutumia kwa kujenga nchi ya Kenya kupitia hii mkusanyiko ya kaunti yenye tuko ndani. Kwa hivyo mimi kama host nashukuru sana, nataka nishukuru watu wa West Pokot kwa jinsi ambavyo wamekuja kwa wingi, vile mnavyoona nyuma yangu hapa, wamekuja kualika wageni, na tunatarajia mengi ambayo yataanza leo hii kufikia Ijumaa, mtajionea.
Mwisho kabisa, kabla nimhusishe mwenyekiti, tutakumbuka kwamba katika kikao cha juzi katika eneo la Naivasha, kaunti ya Pokot Magharibi imekuwa imejiunga tu hivi karibuni. Labda ni nini kilikuwa kichocheo kiliwapa msukumo ya kuweza kujiunga na muungano huu?
Wazungu walisema ama wahenga, lakini kwa Kisungu, birds of the same feathers flock together, yamaanisha sisi tumeungana na wenzetu kwa sababu tunaunganishwa na economy moja ambayo inazunguka juu ya ndani ya wanyama, livestock. And then pia tuko na shida ya kiuchumi kwamba tunataka kuhakikisha watu wetu waliowachwa nyuma kwa mambo ya marginalization, tunaungana tuweze ku deal na hiyo problem, na Wakenya waweze kuona namna ya kusimama na sisi, tuondoe hii janga ambayo tulikuwa inaitwa marginalized. Tumekosa vitu vingi sana, na ili kwa mara ya kwanza tutumie nguvu yetu kufungua areas yetu, Wakenya wajue na wahisani kutoka nje.
Asante Zubeida. Vile vile tunaye Gavana Ali Roba. Asante sana kwa kuweza kujiunga nasi kwenye jukwaa la KTN. Sijui ni siku yako ya ngapi kuweza kufika katika kaunti ya Pokot Magharibi, lakini tupe tu tathmini halisi hasa kuhusiana na kongamano hilo.
Asante sana. Hii ni mara yangu ya kwanza kufika Kapenguria, na West Pokot. Tumepanga kufanya mkutano wetu na hiyo ni msimamo wa jumuiya ya county ya Frontier Counties Development Council kuweza kufanya mikutano zao zote katika member counties ili kuweza kuhakikisha tunaendeleza sera zetu katika county yetu. Na hii ni regular meetings ambayo tumepanga kufanya kila wakati ili kuweza kujadiliana juu ya hali ya maendeleo ambayo inatuhusu sisi wote pamoja, hali ya changamoto zingine ambazo zinafaa kuangaliwa pamoja na challenges zingine ambazo zimekuwa external in nature ambayo tunafaa kuangalia pamoja. Hii jumuiya ni kaunti 10, kaunti 9 na kaunti ya Baringo pamoja na Samburu wameomba kuungana na sisi, na tunatarajia kesho tutaweza kuadmit wao tuweze kuwa kaunti 11, na tunataka mipango ya kuweza kuexpand ifungiwe hapo ili tuweze kuhakikisha tunaendelea na mpango wetu ingine. Na hao wote wanaomba kujiunga kwa sababu wameletwa pamoja na commonality of their challenges. Kwa mfano, mambo ya health performance index iko na challenge sawa, mambo ya access to education iko challenge sawa, mambo ya kukosa professionals ambao wanaweza kusaidia hizi counties kufanya kazi ni sawa, hali ya kiangazi ambayo imekumba hawa watu wote kaunti hizi zote ni hali sawa, hali ya marginalization ambayo serikali zilizopita imeweza kusahau kabla ya hii mambo ya ugatuzi kwanza ni hali sawa katika hizi kaunti. Hali ya elimu ni hali sawa, hali ya mifugo ni hali sawa kwa hawa watu wote, na we have a lot that hold us together and that commonality of our challenges ndo kini hasa ya kutuleta pamoja. Na tangu tuweze kuungana tumeweza kufanikiwa kutoka uwezo wa Mwenyezi Mungu kuweza kupata mafanikio ya maendeleo na support ya donor organizations. Rais wa Jamhuri wa Kenya, Rais Uhuru Muigai Kenyatta ameweza kutuunga mkono kwa hali ambayo haijawahi fanyika hapo mbeleni, na tumeweza kupata watu, yeye mwenyewe ameongoza majadiliano baina yetu na World Bank, na tumeweza kupata manufaa Ya kimaendeleo kutoka kwa partner organizations, na hiyo ndio imetuleta pamoja.
Naam, asante. Tutaendeleza mahojiano yetu labda kwenye taarifa ambazo zinakuja. Na Zubeida anasema kwamba mgeni njoo mwenyeji apone. Nadhani ni fursa muhimu na hadhimu hasa kwa kaunti ya Pokot Magharibi ikiongozwa na gavana wake John Rob Lonyangapuo, ambaye kama alivyoweza kutaja mwenyekiti, watakuwa wanaangazia changamoto mbalimbali ambazo zimekuwa zikikabiliwa katika kaunti mbalimbali. Hivi majuzi wanasema kwamba kaunti ya Baringo na Pokot Magharibi imeomba vile vile kujumuishwa kwenye jumuiya hii ambayo inasema itasaidia pakubwa katika kupiga kipaumbele tu mambo ya maendeleo na mambo ya matatizo ambayo yako mashinani, na kwa kisema kwamba swala la mifugo, zile changamoto ambazo zipo pale, basi itaweza kuwasaidia wananchi kwa kiasi kikubwa. Kwako Zubeida.
Naam, shukran sana Elvis Kosgei. Najua tutakuwa tukiungana nanyi hata kesho kuanzia mwendo wa saa 4 hadi saa 7 kupitia KTN News. Utakuwa ukiangazia ufunguzi rasmi wa kongamano hilo ambalo limeleta pamoja magavana 11 kutoka maeneo kame ya humu nchini. Najua ni mjadala ambao ulikuwepo katika awamu ya kwanza ya ugatuzi ambapo kaunti zilikuwa zinaungana. Tunajua kulikuwa na jumuiya ya Pwani na sehemu nyingine ili kuweza kubadilishana mawazo na rasilimali ili kukuza serikali za kaunti. Usikose kutazama KTN News kuanzia mwendo wa saa 4 asubuhi hadi saa 7 kuangazia ufunguzi wa kongamano hilo ambalo lipo West Pokot. Mtazamaji, katika taarifa nyingine kuu nchini, Gavana wa kaunti ya Migori Okoth Obado amehojiwa na maafisa wa kitengo cha upelelezi kaunti ya Kisumu. Gavana Obado amehojiwa kuhusiana na mauaji ya kinyama ya mwanafunzi wa chuo kikuu cha Rongo marehemu Sharon Otieno. Uchunguzi huu unalenga kubaini iwapo kweli alihusika kwenye mauaji ya mwanafunzi huyo au iwapo kweli alikuwa na uhusiano wa karibu naye. Msaidizi wa gavana Obado Michael Oyamo, ambaye ni mshukiwa mkuu kwenye kesi hii, pia alifikishwa katika makao makuu ya kitengo cha upelelezi kaunti ya Kisumu. Alihojiwa baada ya kukamatwa muda mfupi baada ya kuachiliwa huru. Hapo jana, hakimu mkuu wa mahakama ya Homa Bay Lester Simiyu aliamuru upande wa mashtaka aidha kumwachilia huru mshukiwa au wamfikishe kotini hii leo. Hii ni baada ya upande wa mashtaka kuagiza mahakama kuwa wapewe siku 10 zaidi kutekeleza uchunguzi, ombi ambalo lilikataliwa na mahakama. Mwanahabari Barak Oduor pia alihojiwa. Inaarifiwa kwamba huenda kesi hii ikahamishwa na kusikilizwa hapa kaunti ya Nairobi. Naam, na kuambatana na swala hili mtazamaji, katika sehemu yetu ya swala nyeti hii leo tunaangazia uchunguzi wa maiti huhusisha nini haswa na ni nini ambacho huwa kinachunguzwa, nani huchunguzwa. Kwa hivyo tegea, muda mfupi ujao tutakuwa tukiangazia mingi zaidi. Kwingineko, kesi dhidi ya gavana wa Busia Sospeter Ojaamong imeanza kusikilizwa katika mahakama ya Milimani. Jumla ya washukiwa 6 akiwemo gavana Ojaamong walifika mahakamani mbele ya hakimu mkuu Daniel Ogoti. Gavana Ojaamong anakabiliwa na tuhuma za kutoa kandarasi kwa kampuni ya Madam R Enterprises kuhusu mpango wa ukusanyaji taka na kugharimu kaunti shilingi milioni 8 ambazo hazikuwa zimewekwa kwenye bajeti. Mmoja wa wakurugenzi wa kampuni ya Madam R alisomewa mashtaka hii leo kwa niaba ya wengine wawili. Jumla mashahidi watatu wameorodheshwa katika kesi hii. Wa kwanza kutoa ushahidi hii leo alikuwa ni yule aliyekuwa mbunge wa wadi ya Buhayo East Charles Wahungu Wasike. Kesi hii itaendelea hadi kesho kutwa. Maswali kadhaa yameibuliwa kotini hii leo, hasa baada ya kubainika kwamba stakabadhi za bajeti zinazotumiwa kama ushahidi na upande wa walalamishi hazijatiwa saini na yeyote, na hivyo uhalali wake kutiliwa shaka. Harakati za kutaka kukamatwa kwa washukiwa wengine wawili walio nje ya nchi bado zinaendelea, na bado pia tutaendelea kufuatilia taarifa hii na kukuletea mengi zaidi. Spika wa kaunti ya Nairobi Beatrice Elachi amefika mahakamani kuokoa kiti chake baada ya wawakilishi wa wadi ya kaunti ya Nairobi kumng'atua siku ya Alhamisi juma lililopita. Kupitia wakili wake Harrison Kinyanjui, Elachi amepewa ilani na mahakama ya kuzuilia bunge la kaunti kumteua spika mwingine. Aidha, mahakama pia imezuia bodi ya huduma za bunge la kaunti ya Nairobi kuhitilafiana na utendakazi wa mlalamishi kama spika wa bunge hilo. Kusikizwa kwa kesi ya Elachi kumewadia siku moja baada ya kioja kuzuka katika ukumbi wa City Hall wakati wa wawakilishi wa wadi walivamia ofisi yake kumwondoa kwa lazima.
My Lord, if we allow this sort of thing to happen, A, this scenario that precipitated so-called impeachment, B, abrogating, stamping upon a foot orders of the court, as we saw the County Assembly do, what precedent do we set?
Yes. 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 Yes.
What do we speak of our constitutionalism, rule of law?
Yes. Yes.
That's Exactly why I'm asking on that.
Yes.
Can we remove all the facts and why we're here?
Yes.
That's my invitation.
Yes.
A party appearing before it in such a manner, my lord, would have met the basic requirements for the grant of a conservatory order. That is, my lord, the test now well laid in the Munya case, my lord. Matter of public interest, prima facie case, all those, my lord, could only be demonstrated where pleadings had been filed. There were no pleadings before the court. My lord, again on that ground, this matter is for striking out.
Na mtazamaji, kwa taarifa zaidi usikose kutazama taarifa zetu za mwendo wa saa 1 utakazoletewa na Mary Kilobi, lakini kwa sasa tupumzike, kisha tutarejea na sehemu yetu ya swala nyeti. Usiende mbali.